Inasemekana dhambi zinazozidi kufanyika duniani ndicho chanzo kikubwa cha machafuko yanayozidi kuonekana hapa duniani. Hapa simuongelei yule mfalme Zumaridi ambaye alisema yeye alishafika mbinguni na kuona ufahari wake. Kuzimu pia anasema alishafika, akasema kuzimu amekutana na makabila mengi yanayozungumza lugha ambayo hata yeye haielewi. Simuongelei yule Yesu wa Kenya mwenye watoto 8 ambaye yeye alisema yeye ndiyo katumwa na Mungu kuja kuwakomboa wanadamu na dhambi zao. Lakini sihusiki kabisa na yule mchungaji aliyesuka mkeka na kushinda milioni 100 kisha kufunga kanisa. Ama kweli dunia imefika mwisho. Tuachane na hayo. Mimi The Storyteller leo nitakueleza mambo yaliyowahi kustaajabisha watu na kuanza kufikiri kana kwamba kiama kimefika. Kubwa zaidi ni ile ambalo limetokea huko nchini Brazil kuhusu kuadhimishwa kwa siku ya shetani duniani. Wengi wanazidi kuona kwenye mitandao ya kijamii kuhusu siku ya shetani huko nchini Brazil. Wengi wameandika, lakini pia wengi wamesimulia kuhusu maadhimisho haya. Leo mimi The Storyteller nitakusogezea tena machafuko makubwa kuhusu Carnival na Brazil kwa ujumla wake. Sherehe za Carnival nchini Brazil zilianzishwa mwaka 1723 huku wahamiaji wa Ureno kutoka visiwa vya Azores, Madeira na Cape Verde wakitambulisha Entrudo. Entrudo ni tukio la sherehe linalojumuisha gwaride ndani yake, na Carnival ni mkusanyiko ama tamasha. Carnival nchini Brazil ni mojawapo ya sherehe kubwa zaidi duniani. Sherehe hiyo hufanyika siku ya 47 haswa kabla ya Jumapili ya Pasaka na hufanyika katika miji kadhaa kote nchini Brazil. Kulingana na machapisho mbalimbali, Carnival hapo awali ilikuwa sherehe ya masika huko Ugiriki, ikiwa na dhumuni la kumheshimu mungu wa divai. Yaani Waroma walikubali kufanya desturi hiyo kwa kufanya karamu ya heshima ya Bacchus, mungu wa Waroma wa divai na Saturnalia. Mwandishi wa kitabu kimoja huko Brazil alisema, siku hii bwana na watumwa wake walibadilishana nguo katikati ya siku iliyojaa karamu ya ulevi. Ama kweli palianza kuchafuka zaidi. Yaani, hebu fikiri wewe na bosi wako mlewe alafu mbadilishane nguo katikati ya ulevi. Hainiingia akilini kabisa. Udadisi mwingine wa ajabu kuhusu Carnival ya Brazil ni utofauti wake. Kuna magwaride maarufu sana huko Rio de Janeiro pamoja na Sao Paulo, na pia Carnival ya mitaani ambayo hufanyika kwa kiwango kikubwa ama kidogo kote nchini Brazil. Kwa kipindi kirefu Carnival huko nchini Brazil zilikuwa zikifanyika, lakini pale ambapo gonjwa kubwa la Uviko 19 lilipobisha hodi duniani, maadhimisho haya yaliahirishwa mpaka pale ugonjwa ulipopotea. Miongoni mwa miji mikuu inayoandaa matamasha haya ni pamoja na Rio de Janeiro, Recife na Olinda, Salvador pamoja na Sao Paulo. Historia ya tamasha la Carnival inavutia, lakini ni tofauti kabisa na mawazo ya watu wengine wanaosema kuwa ni ya kumdhihaki Mwenyezi Mungu na mitume ambao walitumwa huku duniani. Mamilioni ya watu hukusanyika kila mwaka katika mji wa Rio de Janeiro na mitaa yake ili kushiriki sherehe hizo. Siku hizi sherehe za Carnival zimekuwa maarufu sana kutokana na mavazi wanaovaa ya kuvutia wengi na ya gharama kubwa zaidi, na muziki wao unaochezwa pamoja na ngoma zao za kufurahisha. Mwaka 2019, wakati wa maadhimisho haya ya Carnival, kikundi kimoja wakiwa wanawasilisha igizo lao la mwisho kati ya maigizo yote, walimuonesha mtu mwenye mfano wa shetani akiwa amekalia kiti chenye mfano wa enzi. Alionekana mtu mwingine mwenye mfano wa Yesu akining'inia na alipigwa na kukanyagwa na shetani. Walisikika wakisema, yule aliyekuwa akining'inia kichwa chini miguu juu alianza kujisikia vibaya na kupata msaada wa uokozi kutoka kwa rescuers, yaani wale waokozi. Inasemekana mtu huyo baada ya kufika hospitali alipata nafuu, lakini baada ya siku chache wengine wanaamini kuwa alipata ajali ya gari na kufariki. Wengi wanaamini kwamba Mungu amemwadhibu kwa sababu ya kumdhihaki Yesu Kristo. Kutokana na tukio hilo ulizuka Mkosoaji mkali kutoka kwenye jamii ya kikanisa, huku ikidai fidia ya dola milioni 5, ambapo UA All News iliripoti kwamba kesi zilifika mpaka mahakamani. Hata hivyo, mwaka 2022 mahakama ilisema kuwa kundi hilo alikuwa na makosa, kwani lilikuwa na uhuru wa kujieleza kwa kuonyesha onyesho la sanamu ya Yesu akisulubiwa. Hatimaye hivi Februari 19 mwaka 2023, wakati wa maandalizi ya sherehe hizi, mvua kubwa ikanyesha kwa zaidi ya masaa 24 na kuleta maafa makubwa sana. Wengi wakahusisha mvua kubwa yenye mafuriko ya kutisha yaliyosababisha vifo vya wengi mpaka hivi sasa, na wengine maelfu kupoteza makazi yao, wakahusisha na yale maadhimisho ya mwaka 2019. Ama hakika dunia imeisha. Masanamu wanayoabudu na kuyatukuza yanatisha, hata kuhuzunisha ukiwa unajua mwisho wa dunia. Itoshe kusema, amini katika kile unachokiona kinakupa mwisho mzuri. Kama sanamu za Brazil zina uwezo wa kukupa paradiso ni sawa, lakini kama unamwamini huyu aliyeziumba mbingu na nchi ana uwezo wa kukupa paradiso, amini katika hilo. Hii ni PMTV, niandikie maoni yako kupitia Instagram PMTV, TikTok the official PMTV, na mimi ni The Storyteller.